Ni MITIKASI Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunapigia kurunzi athari za biashara baina ya Uganda na Kenya kutokana na mvutano wa kodi unaonukia. Baadaye, laini za simu kuzimwa kwa wale watakaoshindwa kuzisajili nchini Tanzania, huku makataa ya kufanya hivyo yakiwa Jumatatu wiki ijayo. Kisha tunazama katika tasnia ya muziki kujua jinsi wasanii wanavyoweza kufanya tasnia yao iwe na tija. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina, maelezo na mahojiano. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Huenda utata ukaibuka baina ya Uganda na Kenya kutokana na kutekelezwa kwa kodi ya asilimia 16 kwa bidhaa zote za maziwa zinazoingia nchini Kenya. Kando na agizo hilo, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta pia alielekeza kwamba maziwa ya unga ambayo hayafiki viwango vya ubora unaostahiki kuzuiliwa. Kutokana na maagizo hayo, Uganda imetoa onyo wiki hii ikisema kuwa iwapo bidhaa zake zitatozwa kodi zinapoingia katika masoko ya EAC, watalazimika kutekeleza nyongeza ya kodi pia kwa bidhaa zinazoingia katika masoko yake kutoka wanachama wa EAC. Sasa Uganda ni muuzaji mkubwa wa maziwa ya unga nchini Kenya. Licha ya kuwa tangazo la Kenya limejiri wiki hii, maziwa kutoka Uganda yalianza kunaswa mwishoni mwa Disemba mwaka jana. Bidhaa hiyo ambayo imepita tani 50 hadi kufikia sasa inadaiwa kuwa dola 360,000 yanayoaminika kuingia kinyume na sheria nchini. Kulingana na shirika la kitaifa la takwimu nchini Kenya, Uganda ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Kenya, ikionyesha kuwa Uganda ambayo ni taifa funge ilianza bidhaa zake ama iliingiza bidhaa zake za thamani ya dola milioni 61.9 mwaka jana. Hebu tutupie macho sasa taarifa nyingine zenye kuvunja vichwa vya habari Afrika na kimataifa. Zimesalia siku mbili tu kwa Watanzania ambao bado hawajasajili laini zao za simu kwa kutumia kitambulisho cha taifa, na vilevile serikali imesema hatua hii inalenga kupunguza ulaghai unaoendelezwa kupitia njia ya simu. Thamani ya kampuni ya Alphabet Inc ambayo inamiliki Google sasa imeongeza kufikia dola trilioni 1 na kuiwezesha kujiunga na makampuni ya Apple, Microsoft na Amazon ambayo yamewahi kufikia thamani hiyo ya juu. Apple na Amazon zilifikia thamani hiyo mnamo mwaka wa 2018 huku Microsoft ikijiunga na safu hiyo Aprili mwaka jana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde jinsi wanamuziki wanavyoweza kushirikiana barani na kimataifa ili kupanua wigo wao wa soko. Tusakate ngoma sasa. Kuna tofauti ya muziki wenye kuenziwa barani kama vile Afrobeat, ndombolo, rumba, bongo, benga, reggae, muziki wa kufoka na R&B. Utafiti wa Geopoll katika mataifa ya Ghana, Afrika Kusini, Nigeria na Kenya unadhihirisha kuwa nyimbo za Injili zinavuma sana katika mataifa haya kwa asilimia 17, 18 uniradhi, zikifuatiwa na nyimbo za kufoka kwa asilimia 17, huku R&B na pop zikienziwa kwa asilimia 16. Tazama hii tweet ambayo inasema kwamba Tuface Idibia, Wizkid, Davido na wasanii hawa wameweza kutangaza kazi zao za usanii nje ya Afrika hadi Uingereza na Marekani. Na si hao tu, Sho Madjozi wa Afrika Kusini alitumbuiza katika programu ya mahojiano Marekani na kupigwa na butwa mwanamiereka John Cena alipomvizia kwenye matumbuizo hayo. Na bendi ya Kenya Sauti Sol imeweza kupenyeza Afrika pia. Bila kusahau kipenzi wa wengi Bongo Diamond Platnumz mwenye ushawishi na ufuasi mkubwa sana Afrika. Sasa ni wakati wa kusakata ngoma.
You got a look that says that you can handle this. Don't turn And leave me aching for your kiss, because I got it if you want it. Recognize this could be yours tonight. I'm not playing when I'm saying.
Talking crazy, telling all your friends you're fine without me. You're wrong about me, but we both know it.
Yo, hiyo ni BBC Mitikasi Leo, na leo tunakujia moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, tunakuletea ngoma, au sio? Shukran sana DJ Tato kwa kuungana nasi kwenye BBC Mitikasi Leo. Ngoma nzuri hiyo.
Asante sana, nashukuru.
Umekuwa ukifanya shughuli hii kwa muda gani?
Miaka 5 hivi, hii ni ya 6.
Aha. Mwaka wa 6.
Ndio.
Kwa hivyo umechapa ngoma Afrika Mashariki, Afrika Kusini, wapi?
Nimechapa ngoma huku of course huku Kenya, nikachapa Tanzania, kisha nikapelekwa Dubai.
Mhm. Mhm. Tupe kidogo, tupe kidogo kwa sauti ya chini.
Kwa sauti ya chini.
Unajua mtazamaji wetu pia lazima usiwanyime.
Tusiwanyime ngoma.
Usimnyime mtazamaji wetu, lakini ningependa nikuulize, unadhani ya kwamba ngoma kutoka Afrika Mashariki, muziki wa Afrika Mashariki unakubalika katika Afrika nzima na zaidi?
Haya. Naam. Aila, ningependa kusema I think bado tuna journey ndefu ndio tufike kuweza kucheza hata Afrika, hata kabla tufike huko Marekani.
Mhm. Mhm. Tatizo unafikiri tuko wapi?
Tatizo ni waimbaji wangependa kusikika lakini hawangependa kutumia hela kutengeneza mziki.
Mhm. Mhm.
Unaona kama wanaocheza Ulaya wanatumia pesa mingi kwenye mziki ili ndio iweze kuburudisha wanaosikiza, lakini huku ni kama tunataka kutumia pesa kidogo ili ngoma sasa inakuwa na bad quality.
Naam. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Hivyo. So ningependa maybe hata niambie wasanii, biashara ni investment.
Mhm.
Unaweza kutoa pesa, utoe ile hela, muziki yako itafika mbali. Hiyo ndio makosa hatufanyi huko.
Mhm.
Naam.
Knocking at my door, tell me now what you've been knocking for. Yeah, you
Chora agora não, não tô pra te fazer entristecer. Tu sabe que tu é meu bem querer. Já garoou, já parou de garoar.
Kama DJ, kama venye ningependa kuona ni nini, ngoma gani inawabamba wale wanaokuja kwenye klabu hivyo.
Mhm. Mhm.
Tuona vipi watu wakiamka kudensi.
Mhm.
Unajua ina depend pia ni wakati unaanza saa ngapi.
Wanachangamka.
Unajua watu wanakujanga saa 1 wametulia, lakini ikifika saa 4 ndo unaona mtu saa amesimama ameanza kudensi.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo sasa mvinyo umeanza kukolea saa hizo.
Lakini pia wameanza sasa.
Kwa hivyo ni mvinyo ama ni kupenda ngoma?
Na pia ngoma, unajua mtu anaweza kuwa ameketi chini lakini bado kichwa yasonga.
Naam. Ehe.
So unamwona yule bado hata kama hajasimama kudensi bado anafurahia.
Anafurahia. Ehe. Kwa hivyo ukiona watu wako dali hivi unabadilisha kidogo.
Naam. Ukiona watu wanadali nabadilisha.
Ehe.
Maanake si kila mtu anapenda kila kitu, lakini unaenda na majority.
Haya basi, sawa, tupe ngoma basi tukimalizia.
Ndio. Haya.
Shukran sana.
Asante sana Zawadi.
Ah, que tá tudo certo, melhor sair de fininho, bancando o esperto. Muita coisa na cabeça, mas nem chega perto. Agora que sei que não tenho, quero mais, de certo.
Aya, katika sehemu yetu ya Mia Bora tumewauliza wasanii changamoto wanazopata wakati wakisambaza au kuuza muziki wao nje ya nchi zao. Walikuwa na maoni mseto.
Shida moja tumekuwa nayo in the past ikija kwa kuuza mziki wetu kwa nchi za ng'ambo imekuwa shida ya distribution. Kwa mfano tuseme unaenda tour ya US na inabidi u duplicate CDs karibu box nzima na ndo usafiri nayo ndo uende kuuza. Uzuri ni of late tumekuwa tukifanya distribution through digital channels.
Ushauri, alafu pili ni ufadhili. Ushauri kwa sababu wale wanamziki wa Afrika Mashariki ambao tayari wameshabobea wakatengeneza majina, wanastahili pia wanyoshe mkono kidogo kwa wale ambao saizi ndo wanajitahidi, ili wapate kuwaonyesha njia, waongoze na wapatie ushauri tu kuwaeleza ukienda hivi utafanikiwa, ukienda hivi hautafanikiwa.
Ni kwa sababu ya lugha. Unajua mimi nimesukuma mziki wangu katika nchi tofauti tofauti. So kuna nchi zingine nilikuwa nikienda hawaongei Kiswahili, hawaongei Kiingereza. So inabidi ni lugha yao na lugha yao mimi sielewi, so inakuwa ngumu kujieleza kwa nimekwenda kufanya kitu gani ama nimekwenda kusukuma mziki wangu vipi.
Kuna huduma kama CD Baby, TuneCore na zingine zinakuwezesha kusambaza muziki yako kila pahali katika majukwaa. Kikwazo kikuu ni kuweza kujenga jina lako muzikini ili watu waweze kununua muziki yako.
Turejelee taarifa ya utata wa kodi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Mtaju Marobi ambaye ni mchumi kutoka Dar es Salaam anatupa tathmini ya kina kuhusu utata unaonukia baina ya Kenya na Uganda. Tumsikize.
Kenya kuweka ushuru katika bidhaa za maziwa kutoka Uganda itasababisha bei ya maziwa haya kupanda kule nchini Kenya yanaponunuliwa na kusababisha soko lake kupungua, ambayo itaathiri sana wafanyabiashara wa maziwa wa Uganda. Kwa hiyo uhusiano wa kibiashara hauwezi kuwa mzuri, lazima udorore. Kama tukiangalia kesi ya Marekani na Canada, Canada iliweka ushuru katika bidhaa za maziwa kutoka Marekani, ambapo Marekani ilitokea mvutano mkubwa kati ya wakulima wa Canada na Marekani. Kwa hiyo issue kama hii kibiashara lazima italeta mtafaruku mkubwa kati ya mataifa ya Kenya na Uganda. Pia katika swala la athari za mvutano kuna kitu wanakiita retaliation. Kwa mfano tukiangalia issue ya Marekani alipoweka vikwazo kati ya China na kuongeza kodi katika bidhaa za aluminium na steel, tuliona pia China wakifanya kitu wanaita retaliation, nao wakajibu mapigo kwa kuweka kodi katika bidhaa za Marekani, kwa mfano nguruwe na vitu vingine. Kwa issue hii ya Uganda na Kenya, kama Kenya alivyoweka tariffs kwenye bidhaa kutoka Uganda, pia Uganda tutegemee naye kwenye bidhaa za Kenya zingine ataziongezea kodi, kwa hiyo itakuwa ni mwendo wa kujibishana na itadororesha uchumi wa nchi zote mbili. Swala la Uganda kutoza ushuru na Kenya kutoza ushuru katika bidhaa zinazotoka katika nchi kadhaa ni kinyume na article ya 75 ya uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo inasema kwamba kutakuwa na free trade area ambapo bidhaa zitakuwa zinatoka nchi moja kwenda nyingine katika member states bila kuwa na ushuru. Kwa hiyo swala la Kenya kutoza ushuru na Uganda kutoza ushuru wanakiuka sheria ya makubaliano walioingia kwenye East African Community. Kwa hiyo wote wamekiuka mkataba huu na sio nzuri kibiashara. Pia nikiangazia swala la Rwanda na Uganda, tumeona uhasama huu ukiongezeka kwa muda, ambapo pale imefikia Rwanda alipofunga mpaka na Uganda na kutoa tahadhari kwa watu wa Rwanda kusafiri kwenda Uganda. Kwa tumeona uhasama huu ukiendelea na kitu ambacho wote wawili wako kinyume na makubaliano ya East African Community. Kwa hiyo kufunga kwa mpaka tumeona serikali ya biashara, wafanyabiashara wadogo wadogo wengi katika mpaka hii miwili wakipata hasara kubwa ya mabilioni ya pesa kwa sababu ya kufunga mpaka huu, biashara imesimama. Na uhasama huu utaendelea pale ambapo kama hatua zitachukuliwa madhubuti. Swala la biashara Afrika Mashariki kupungua kati ya member states ni swala ambalo lipo na wasipoangalia itaendelea kuendelea. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi Rwanda na mgogoro na Uganda wa kibiashara, wafanyabiashara wadogo wengi wamepata hasara kutokana na kufungwa kwa mpaka huu wa Rwanda na Uganda. Pia tukiangalia issue ya Kenya na Uganda kuzuia kuwekeana kodi katika bidhaa hizi. Kwa mfano Kenya aliweka kodi kwenye bidhaa za maziwa, tunaona kabisa issue hii itasababisha biashara, hii retaliation, mashindano kati ya hao wawili itasababisha uchumi wa nchi hizi na biashara kushuka na kuwa na uhasama.
Na kwingineko ni kwamba iwapo ilikupita, Aston Villa inatumai kukamilisha makubaliano ya dau la pauni milioni 10 kumsajili mshambuliaji wa Genk wa Tanzania Mbwana Samatta. Mie naitwa Zawadi Mudibo, shukran kwa kuwa nasi kwenye BBC Mitikasi leo. Ukiniita Zawadi Mudibo, wiki ijayo utapatana papa hapa. Wakati mwema.